Kwenye makala ya stori yangu leo, ninafurahi ya kwamba niko tu na mgeni hapa hivi, atajitambulisha. Mgeni wetu wa siku ya leo.
Shukran sana Bwana Victor. Kwanza ni kuwakaribisha watazamaji wanaonitazama siku ya leo. Kwa majina naitwa Mwangi Isaac Waweru.
Mwangi Isaac.
Ya Mwangi Isaac Waweru. Niko hapa siku ya leo ili tuweze tukaongea mawili matatu. Yeah.
Shukran. So kwa vile umesikia stori yangu, makala ni ya stori yangu. So kila mtu ako na story. Kakua kuaje hivi, kuna wakati unajua kwa hii maisha kuna strategy ama tunasemanga incident. Ukaja ukapatana ya kwamba ukajua ya kwamba ya kweli kuna Mungu. Sijui inaweza kuwa ni tukio gani haswa.
Mambo yanaweza kuwa ni mengi Bwana Victor, na tuseme kwa yote Mungu ni amezidi kutupigania, amezidi kutuweka uhai hadi siku ya leo. So naweza kumbuka mengi ambayo Mungu amenifanyia, but kuna hili moja ilikuwa tu siku moja, siku tu ya kawaida, nimeenda nikafanya shughuli zangu huku nje.
Naam.
Mungu akanisaidia pale nikapata gari la kwanza. Akasema wacha niende
Ulikuwa unaabiri gari ama kwenda safari?
ni gari nimenunua gari la kwangu sasa mimi mwenyewe, gari la kwanza.
Oh, umefanikiwa kununua gari.
Nimefanikiwa, nimepata pesa kidogo kidogo pale, nikasema wacha ninunue gari langu la kwanza. So kwa ile harakati yangu ya kununua gari la kwanza, nikakuwa na ile privilege ya kuenjoy, like kuenjoy ile gari kwa muda wa miezi 3 hivyo.
Unataka kuonyesha kwamba umepata gari yako.
Hata tu ni ile tu mimi najienjoy tu kivyangu tu, sina maneno mingi. Na ile naenjoy tu ile.
Furaha ni teletele, eh?
So ikafika tu siku moja tu, siku tu ya kawaida, marafiki zangu wakanipigia simu, wakaniambia twende mkutano wa ghafla, ulikuwa mkutano wa kanisa.
Naam.
So wakaniambia, Bwana Mwangi, nataka utubebe na ile gari lako utupeleke katika huo mkutano. So mimi ni ile pale
Ulikuwa tayari umejua kuendesha gari, umeenda shule?
lakini nimeenda shule, hata nilikuwa kwa hiyo miezi 3 sasa ndio nikuje kuwapeleka. Nimeenda sehemu mbalimbali na gari, nimeenda mbali mbali kabisa. So imefika wakati wananiambia, Bwana Mwangi, twende kwa mkutano wa kanisa na gari lako, tutakupea kitu. So mimi ile na feel hapana, kama wananiwekea mafuta, mimi kazi yangu ni kuendesha gari,
Wacha uwapeleke.
ya sina shida. So pale pale nilikuwa nimeacha gari pahali imelala kidogo kidogo. Nikaenda nikachukua ufunguo pale kwenda kupiga ufunguo, gari ikakataa kuwaka. Gari ikakataa
Na gari yenyewe ni mpya.
gari yenyewe iko sawa, hata kama iko mpya, it was ilikuwa kwa ile hali njema. Siwezi sema ilikuwa katika hali mbaya. Ilikuwa imetoka service, mambo yote ilikuwa fresh. So ikahappeningi ama ikafanyika, nimeenda kupiga gari ufunguo ikakataa.
Naam.
Nikaambia mimi wa marafiki zangu sijui nini shida na gari. Lakini mama yangu aliishi kunikataza safari za usiku, ananiambia, Mwangi, safari za usiku zina hasara kubwa sana. Safari za usiku zina yale madhara makubwa sana. Kitu kinaweza kufanyikia usiku, huna wa kukusaidia, mambo kama hayo.
Lakini wewe ukapuuza tu.
Sasa mimi nikapuuza actually, ikakuwa ni najaribu kubembeleza ile gari iweze ikaamka na ikaenda. Nikapata ni betri imekuwa kuisha. Nilikuwa nimesha taa on sasa gari, nikatoa ile betri ya gari, nikaenda hapo kwa neighbor akaniboostia, akaniwekea ile charge kwa betri.
Oh.
Kurudi turudi kupiga ufunguo ikasimama na ikaenda.
Naam.
Sasa kwa ile harakati tukiwa tumeenda, hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya kwanza ni ati gari ilikataa kwenda. Shida ya pili pale, tukiwa tumeenda kama muda kama wa mita 500 hivyo, gari ikazimika tena. Mafuta hakuna. Pale kuna mafuta, nikamwambia marafiki zangu tusukume, ujue sasa pale tuna force kwenda. Tukasukuma gari. Sasa pale kwa ile harakati tukasukuma gari tukaenda hadi kwa petrol station. Kwa ile pale kwa mafuta ndio tuwekee mafuta ili tukaweza kwenda.
Kuendelea na safari.
Yeah. So pale kwa ile harakati ya kuwekewa mafuta, tukawekewa mafuta kuignite gari tena ama kupiga ufunguo pale, gari ikakataa bado pia kwenda. Nikapigia pale rafiki yangu nikamwambia hapana, kuja unijumpstartie gari, mimi niko na safari nataka kwenda.
Naam.
Nikajumpstartiwa gari, nikafurahi kuna mafuta na nikasema sasa ni kwenda. Na kila mtu akafurahia pale.
Safari ndio hiyo.
Baada ya masaa mawili matatu pale kung'eng'ana. Sasa ikakuwa ni safari ile ni kwanza tunaanza kwenda. Lakini wacha nikwambie, ilikuwa ni safari ya majonzi. Ilikuwa ni safari ya visikitiko mingi.
Nakumbuka sasa mimi nimejiambia gari ishakuwa sawa, sasa tunaenda. Nilikuwa natoka place inaitangwa Naivasha naenda place inaitangwa Kahawa Wendani. Nilikuwa naenda kesha fulani, then kesho yake naenda pre-wedding harusi fulani.
Naam.
Nikiwa katika zile harakati, nimeenda kabisa katika mwendo wangu vizuri, gari ikaanza kunuka mafuta nikiwa ndani. Nanuka mafuta, nasikia harufu ya mafuta inanuka nikiwa ndani. Mimi najiambia maybe ni gari venye zinaendanga tu mafuta inamwagika mwagika. Kwa mshtuko wangu ni mafuta yanamwagika kutoka kwa fuel pump na inamwagika ndani. Najua fuel pump iko pale katika kiti cha nyuma cha gari.
Naam.
Sasa mafuta inamwagika pole pole. Marafiki zangu akaniambia sisi tunasikia mafuta ikinuka sana kwa gari. Na mimi sijui nini shida. Mimi bara mimi naendesha naendesha until gari ikakuja ikazimika. Mafuta yote yamemwagika. Mafuta yote yamemwagika chini, gari na mafuta imepasua hiyo fuel pump. Na sasa hiyo ni pahali kwa msitu kabisa. Inaelekea mida ya saa 7 za usiku.
Naam.
Pale mimi nikuchanganikiwa, nashindwa nitafanya lipi.
Fanyaje?
Sina ile ujuzi mkubwa na gari, nashindwa nini nitakachokifanya. Sasa kwa ile sijui ni kwa bahati nzuri ama mbaya, kukakuja na mtu alikuwa anaendesha lori, akatuambia hapana, hapa pahali mko si pahali pema kabisa.
Sio safe.
Lakini si pahali pema kabisa. Naona sasa ni shida ya tatu imenikumba.
Naam. Hapa umebeba watu wenyewe.
Nimewabeba. Sasa sisi tunaenda kanisa, lakini nitakuja kukwambia baadaye visa hivi vinafanyika kwa nini. Mi pale katika ile harakati ikakuwa ni ati ule mtu wa lori akakuja akatuambia hapa pale mko pale si pahali pema kabisa. Akatuambia hapa nastahili niwavute na hii gari juu gari yenu imeshindwa, tufunge kamba niwavute niwapeleke kwa town fulani kwa tangu Kinungi, mkaweza mkatulia tulia hapo ili mtafute na mama mtafute mechanic watengeneze tanki ndio muendelee na safari yenu.
So umepata msaada tayari.
Sasa lakini huko ni msaada wa kuishi, ulikuwa tu msaada tu wa wakati mdogo kabisa.
Msaada wa kwanza. Mdogo.
So mi pale tukavuta kamba, ule jamaa akatuleta juu akatuambia bila shilingi fulani hawezi kutuvuta, na anatuambia hapa ni pahali ambapo ni pahatari sana.
Hatari.
Ni pahali pahatari, hata ukiangalia unaona ni msitu pale. So wakati wote hata majambazi wanaweza wapata wakawanyang'anya hata bidhaa ambavyo mnavyo.
Wakati wowote wanyama wa porini wanaweza waka na
So ule jamaa akatuvuta akaenda akatuacha place fulani inaitwa Kinongi. So tuko pale Kinongi na masaa ya usiku pale. I think ilikuwa inaelekea pale mida ya saa 7 saa 8 huko usiku. Alipotuvuta sisi tukaenda tukatulia pale, mechanic akapigiwa. Huyo jamaa wa petrol station tulichanga kwa pale ambapo gari zinakuja kuwekwa mafuta.
Naam.
So kwa ile petrol station tukiwa tumekaa kaa pale, tukaitiwa mechanic. Ule mechanic akatuambia ile tanki la mafuta ni ngumu kulipata katika mida ya usiku. So ambacho kitu tutachofanya kwenye kimepasuka, tutaweka kuna kitu kinashikanisha plastiki kinaitwa Araldite kwa lugha ya Kizungu, Araldite. So akatuambia inafanana kama ile glue, inamwagiwa mchanga kidogo, then inaweza kuwa ya kushika. So after pale, so tuka Araldite ikamwagwa.
Naam.
Araldite ilipomwagwa ikatengenezwa ikakuwa mzuri, tukawekea mafuta kama 2000 hivyo. Sasa ikakuwa ni tuendelee sasa na safari zetu.
Naam.
Tukajiambia hii sasa safari imekuwa poa. Lakini mimi nikaambianga wale watu turudi. Hii safari imekuwa na visanga mingi sana. Imekuwa mimi sioni sasa, hata naona kije kinaenda ku happen kitakuwa kibaya kabisa.
Huoni kama kutakuwa shakufa moyo?
Kinaweza kuwa kibaya kabisa. Tulianza, unajua kuna zile viashiria unaviona, unaona hapana. Siwezi kuwa nafanya kitu hivi na faulu. Siwezi kuwa na rafiki tuko na yeye, nikiwa na yeye ndio mambo yangu inaharibikanga kabisa.
Sasa kwa kifupi Mwangi, kwa sababu ya muda, at least tueleze kwa ufupi tu at least ni nini kilifanyika.
Sasa pale tukio nimejiambia kabisa gari ishakuwa sawa.
Naam.
Mimi nikapanda sasa na gia zangu. Lakini nikifika pahali palipo panaitwa Chungamali.
Chungamani.
Niliweza kugongwa na gari. Na ilikuwa ni ajali, ilikuwa mbaya sana. Gari iligongwa.
Kuna mtu alipoteza maisha.
Kuna mtu alipoteza maisha, lakini ilikuwa ni ajali ya mshtuko. Ilikuwa ni ajali ya hasara kubwa sana. Ilikuwa ni ajali ambayo ilituhusisha mimi na serikali juu ilikuwa ni gari ya DCI. Ilikuwa ni gari ya serikali pale. Huwezi jitetea, huwezi jiambia nini. Najua obvious makosa lazima itakuangukia wewe.
Hawa ni watu
Pale nikaandikiwa ati nikaandikiwa makosa ati nilikuwa nakunywa pombe.
wako na nguvu.
Mimi sijai kunywa pombe nikaendesha gari. Nilikuwa nikaandikiwa nilikuwa naendesha gari kwa mwendo wa kasi. Sijaiendesha gari kwa mwendo wa kasi.
Nikakuwa na makesi mingi katika koti, nikapelekwa kwenye koti la kitaifa kukesishwa. Naambiwa sasa, we Mwangi ulikuwa unapeleka gari kwa mwendo wa kasi, ulikuwa unapeleka gari ukiwa mlevi, sijai kunywa pombe bana. So ilikuwa ni wakati ulikuwa mgumu sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa familia na ushirikiano wa marafiki walionipenda na wakanithamini, waliweza wakanisaidia.
Mm.
Wengine walinipeleka katika koti wakanisaidia, nikaenda wakanisaidia venye nitasuluhisha kesi.
Sasa wewe ni kijana mdogo pale, umejipata sasa kotini mara ya kwanza, sasa unashangaa utaanza aje, umeshikilia roho konde.
Mimi ni ile kijana mdogo. Nijipata pale kotini mara ya kwanza nashindwa nitasemaje nini. Lakini ningependa kushukuru mama yangu mzazi.
Mm.
Mama yangu mzazi alinipa ushauri akaniambia, hapana, hujai kunywa pombe.
Mm.
Lakini ambacho umeandikia ndio ukikubali kesi ishe.
Mm.
Kama hiyo ndio itasuluhisha mambo yote, kubali kesi ishe.
Kama ni kufungwa, we fungwa.
Kama ni kufungwa, kama ni faini upungwe. Na nakumbuka pale nikienda katika koti, jaji aliniita Isaac Waweru Mwangi.
Mm.
Nikamuitika, akaniambia ati mnamo tarehe nini ulipatikana ukiendesha gari katika mwendo wa kasi.
Mm.
Akaniambia ni kweli ama si kweli. Pale nikasita sita, akaona jaji akaona nina wasiwasi kidogo. Nikasita sita kidogo. Akauliza mara ya kwanza, mara ya tatu. Ndio akaona yenyewe kuna kitu hapa kisichopema. Akaniuliza ni kweli ama si kweli. Mimi nikamkumbuka sijafanya makosa, lakini mzazi aliniambia nikubali nina makosa.
Mm.
Nikakubali, nikasema ni kweli tu, nikasema ni kweli. After kukubali pale, jaji ndiye akaniangalia hivi akaniuliza, una ushahidi na kitu ambacho nakishosema siku ya leo? Nikamwambia, nikanyamaza tena, sikuongea pale. Akaniambia sasa fika pahali pa kujitetea. Nakumbuka ile wakati nikienda koti, na nashukuru prosecutor moja pale katika lile koti ambalo nilikuwa nimepelekwa, sitataka kulitangaza. Aliniambia nikienda katika koti nijitetee, nijiongelelee. Na pale ndo nijiongelea, nikamwambia jaji, tuseme maybe kulikuwa na ule umanda wa asubuhi, unajua ile kitu ya white ambayo ukienda katika kaunti zinazo baridi sana, huoni vizuri mbele.
Mm. Hauoni vizuri mbele.
Nikamwambia jaji, mimi sikuwa naona mbele, ndio maana hii ajali ikatokea. Akaniambia ni sawa, ili koti limekupata na hatia, tumekupea faini ya shilingi 20,000.
Sasa Mwangi, kwa sababu ya muda at least ni sasa hilo tukio ndo lilifanya at least ujue ya kwamba Mungu yupo ama
Ya, tukio lilifanya nijue Mungu yupo because gari lilipopata ajali
mm.
liligongwa na likutoa airbags. Halikutoa lile airbags na mimi sikuguzwa.
Mm.
Nilitoka gari nikiwa mzima. Na licha ya hapo Mungu alinipa pesa za kutengeneza lile gari na likarudi tena kwa barabara. Unaona?
Mm.
Ule tu uhai, ile tu usalama ya kukua ati nilikuwa uhai katika ule muda, hilo ndio jambo la busara najivunia siku ya leo.
Mm.
Wengine walikufa, mimi sikufanya Mungu mema kabisa. Si ati mimi ndio mwema kabisa. Si ati mochwari zilijaa.
Mm.
Unaona? Si ati mochwari zilijaa, si ati hospitali zilikosa wateja. Lakini ni ile huruma ya Mungu, anaona hapana, huyu kijana hapana. Wacha astahili ili siku ya leo atashuhudia ya kwamba nilimfanya vyema. Na ni kweli alimfanya vyema.
Haya, mtazamaji, hii ni story tu, story yangu na Bwana Mwangi akieleza kwamba vile alikuja akajua kwamba tukio lililomfanya kwamba kufahamu ya kwamba kunaye Mungu kwa sababu ya hiyo mambo yote yaliyofanyika. Shukran sana kwa kutusikiliza na kwa kututazama. Tukutane katika sehemu ya pili ya story yangu. Kumbuka kulike, kusubscribe na mambo itakuwa fiti. Mungu akubariki tu sana. Mekuwa wenu Rity.